Ushauri ni Paulo alitoa ushauri. Sasa muulize jirani yako, unataka ushauri, unataka neno lenye ukweli? Maana Paulo anazungumza katika ile Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza, anasema nifuateni mimi kama ninavyomfuata Yesu. Nani imesha kinjoo. Anasema Yesu, nifuateni mimi kama ninavyomfuata Yesu. Paulo anasema mfuate yeye kama anavyomfuata Yesu. Huyu ndiyo Yesu. Yesu ndiye aanze kuzunguka hii meza. Alafu Paulo anasema mnifuate mimi kama ninavyomfuata Yesu. Sasa huyu Yesu anayezunguka amenyosha mkono mmoja wa kulia juu. Kwa na mimi kama nataka kuishi kama Yesu anavyotaka, na mimi nimnyoshe mkono juu nimfuate. Alafu huyu ndio sasa Paulo. Mungu akubariki sana. Tuko pamoja? Sasa Paulo yeye alishusha mkono. Alafu nikimkuta Paulo akashusha mkono, mimi nakaa pembeni. Namfuata Yesu anavyotaka. Sema amen. Hebu nipungie mkono hewani na Mungu akubariki sana. Sasa leo watu wamefuata watu. Anakuja askofu wa upako wa maji ya upako, yeye anatembea hivi. Anakuja nabii wa maji ya Rwenzori, yeye ameweka maji kichwani. Yaani kila mmoja na la kwake. Sasa mimi siwezi nikafuata ya kwako kuweka maji kichwani. Mwingine anakuja ameweka na sonzo juu. Anasema tunaenda mbinguni. Bwana ni mwaminifu, wenye sonzo juu na maji ya upako. Wewe Yesu anasema tu nikunyosha mkono juu. Kwa hiyo wote walionyosha mkono juu, hao ndio watakaouona uzima wa milele. Wale walioitwa wanafunzi wa Yesu, hao ndio watakaolisi uzima wa milele. Hebu jipigie makofi mwanafunzi wa Yesu. Yeye yule jana leo hautabadilishwa. Ije mamlaka yoyote, jambo lolote, kitu chochote hakiwezi kukubadilisha. Waje aina yoyote. Kama leo watu wanaojiita Wakristo, Ukristo ni ushetani. Na ndio maana shetani aliuleta katika Antiokia, akawaambia katika ile Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 26, na Wakristo waliitwa na wanafunzi wa Yesu waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Antiokia walikuwa ni wapagani, walikuwa hawajaigeukia neema. Mungu akubariki sana. Shetani hawezi kutafuta kitu cha ajabu ajabu. Hebu njoo uungane na wewe mwaposa. Njoo uungane na wewe hapo. Wewe weka mikono mifuko yote. Weka mikono mfukoni. Mfuate huyo. Mfuate. Ungana na wewe, unajiita nabii Jeo Devie. Hao manabii tunataka tuwafunge vinywa. Waje watuulize sisi wanafunzi wa Yesu. Tuna mamlaka. Tunataka tunyamazishe vitu vya ajabu ajabu vilivyowekwa duniani havina maana. Mungu akubariki sana. Sasa wewe upewe mamlaka, uje na ya kwako na wewe. Sasa wewe uje na nini? Na maiki. Weka hivi. Haya. Wewe uwe nyuma ya huyo mzee wa upako. Unaona hapo? Hao wako sawa na Yesu. Hao wako sawa na Yesu. Huyu bwana ameweka maiki akasema tunaenda kuchunga ng'ombe. Mimi naitwa kama Musa aliyetolewa aliyetokewa na Mungu jangwani na kuletea upako, upako wa kukuamsha kutoka porini. Wewe shindwa pumbavu, toka peleka kwako huko unakojua. Yesu yeye yule hawezi kubadilika. Usiletee vitu ambavyo havifai. Mungu akubariki sana. Nipungie mkono hewani na Mungu akubariki sana. Hivyo umeelewa hapo? Sasa nitakachokuja ukifanya, huyu ni Yesu. Mungu akubariki sana. Huyu ni Yesu. Alafu wewe atakupiga Yesu, ana mamlaka. Wewe unamfuata huyu. Huyu naye anataka sasa mimi niliyesimama hapa masaa 6, wewe unaanza kuona kizunguzungu sasa hivi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona kila huyu anajiita mtume na nabii. Huyu anajiita mzee wa upako wa maji ya Rwenzori. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema wote tunyoshe nini? Ambao kunyosha mkono ndio kuwa wanafunzi wa Yesu. Sema amen. Kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu jipigie makofi. Huwezi badilika. Sema amen. Leo watu wameletewa Ukristo wanao. Wengine wameletewa uamsho wanao. Mungu akubariki sana. Lakini yeyote atakayekuja kuwa mwanafunzi wa Yesu, huyo ndio atakayefaa. Na mimi naungana kuwa mwanafunzi wa Yesu hapa hapa, ambapo hao ndio waliofaa. Hebu wapigie makofi wanafunzi wa Yesu. Yesu atakapokuja ndio atakuja waone, na Mungu awabariki sana kwa mfano mzuri. Nenda nabii, rudisha kama hiki yangu wewe ulikuwa fimbo tu ya mfano. Mungu akubariki sana. Jipigie makofi na Mungu akubariki sana. Kwa hiyo kazi ya uaskofu, kazi Ya uaskofu haifai hata kidogo. Niliyesema ni mimi mwanafunzi wa Yesu. Maaskofu wote wanaenda motoni mpaka na washirika wao. Mungu akubariki sana. Kazi ya uaskofu sio utumishi wa Mungu, ni ushetani ulio dhahiri ambao unampinga Mungu katika kweli yake. Na Mungu akubariki sana. Mwambie jirani yako, wewe umepewa mamlaka mbinguni na duniani.